Kadha wa kadha, ambapo ninaanza naye Nicole Ngabo kutokea Congo ambaye anafanya vizuri sana. Naamini kabisa kama umekuwa ukimfuatilia kuna vitu vingi vimekuwa vina kubariki sana kama utafahamu vizuri sana kupitia ile timu ya Chandari. Of course amefahamika akiwa na Patrick Kubuya, amefanya vizuri sana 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 na nyimbo imekuwa inatembea sana aliingia moyoni mwangu, yani ya wimbo ambao umefanya vizuri sana unaitwa Moyo Wangu, ndio uliweza kumtambulisha kwa sehemu kubwa sana Nicole Ngabo. Sasa amefanya live recording yake nzuri kabisa yenye takriban nyimbo sita, nyimbo sita za moto sana pale pale nchini Kongo. Nimemtafuta sasa ili kuweza kutujuza zaidi kuhusiana na ujio wa live recordings na namna ambavyo unaweza kuzipata hizi nyimbo vyema sana. Nicole Ngabo.
Namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa neema hii ya kupita kwa hii redio, na kweli neema ya Mungu inatosha. Kabisa wasikilizaji wapenzi, mtarajie kabisa kitu kizuri sana kutoka kwetu, sababu mwaka huu tumefanya live recording ambayo ni baraka, ambayo ina nyimbo sita, na hii live recording imeitwa Jina Pekee. Kweli ni live recording ambayo ina nyimbo za kumwabudu Mungu, nyimbo za kumuinua Mungu, na kweli kabisa nimeshaiachia kwa digital platform zote. Naamini kwamba mkienda kuzicheka hapo YouTube, Instagram, Facebook, Shazam, TikTok, Audiomack, Deezer, Apple, kabisa nyimbo ziko hapo, na naamini kwamba mtabarikiwa. Ni kile tu ambacho mtarajie kwetu, hii albamu mpya ambayo tumefanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi sote tumwabudu Mungu na kumtukuza kupitia hii album. Asante sana.
Oh yes, Nicole Ngabo kutoka DRC na live recording yake Jina Pekee. Tayari nyimbo zimekwisha kutoka kwenye digital platforms mbalimbali kwa uzuri kabisa. Kazi yako ni moja tu, kuendelea kubarikiwa nazo kwa kuzitazama vyema kabisa. Naamini ya kwamba tumempokea vyema sana na hii ni baraka ndani ya Church Breakfast.